Like in ODM, we're welcoming them to come back to the party, and we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. And that's why you are seeing all teams here today. Thank you.
This is the sportcheck.co.ke. Spot it, check it, and know it.
Okay, welcome ladies and gentlemen from my YouTube channel. This is MIKEANN'S Reaction. Guys, people or leaders of ODM party were regretting to remove Edwin Sifuna as SG of the party. Were regretting team Gladys Wanga, Babu, Gladys Wanga, Oburu Odinga, Simba Arati, and so forth. They were regretting to remove Edwin Sifuna as Secretary General. Watch the video the way Simba Arati is begging Edwin Sifuna to come back, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment.
If they want to come back to the party, we shall admit them, but readmit them. But they must know that when they come, they come with a tail which is coiled, a coiled tail. And they cannot think that they will start from the top. They will not start from the top. That is yes. So I thank you very much. And I want to say that we know the bei of mafuta is due. It's high. And our people are suffering. This is an international phenomenon which is happening because of some war in the Middle East. But we are going to approach our government. We are going to approach President Ruto, and we also have our Minister of Finance here, John Mbadi. We are going to talk and see how people can be given some relief. So that people can be given some relief. It is a bit too high, and I'm sure, John, you can remove some taxes. You can lower them or remove them completely. Yeah, thank you. Thank you very much.
Party discipline and leadership. The NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you. Hakuna maswali, hakuna maswali. Leo hatutaki maswali.
No questions, no questions.
Hakuna maswali. No question.
No questions.
Wameoga mzuri. Ni mbaya. Ile kuoga tutaoga. My brothers and sisters, ile kuoga tutaoga ni kuwa disciplined. Tushikane. Power gani utatafuta kule nje na power tuko nayo. When are we going to start a building a new party? Utaanza kubuild a new party ufikie ODM lini? Mimi nimejitolea na mwenzangu Abdulswamad hapa na Mama Gladys pamoja na party leader. Tutashikilia chama hiki.
Nyinyi mkitupea uwezo, tutatembea katika taifa letu vilivyo kuhakikisha kwamba magavana, tafadhali my colleagues governors, simama. Governors wako hapa. Magavana hawa wako na uwezo. Kuna gavana hajasimama, Ochira amekwenda wapi? They are around. Gavana hawa, sisi tushirikiane ndugu zangu na dada yangu, tujenge chama. Sijui kama hii ndio itakuwa uamuzi wa delegates wote ambao wako hapa ndani, kwamba hawa magavana tushikane, tuhakikishe chama kiko na mafuta na kiko na new tires ambayo tutembee mpaka kule Turkana. Ni wangapi wanasema namna hiyo? Tafadhali nione kwa kofia. Senator Faki, hebu nione uko tayari? Ngoja tu. CS wetu. CS a school tulikuwa na yeye hapa jana. Sijui ameenda wapi. Hiyo mswada itatengenezwa wiki hii wakiwa hapa. Kwa hivyo wewe ukiwa kiongozi, ulikuwa party leader, hakikisha kwamba umejoin pamoja na chairman wetu, tuhakikishe kwamba chama kimeenda mbele. Asanteni ndugu zangu, ketini. Kwa hivyo nataka niachie hapo. I want to leave it there. Niwaulize nyote kwa roho safi. Kuna wale wako na nyoyo. Papa, kaa chini. Wewe simama nikiongea. Kuna wale wako hapo pamoja na sisi, ndugu zetu. Tafadhali, kama uko na rafiki yako ambaye amepotea, huyo mrembo amesema mzuri, ambaye amepotea, ongelesha yeye polepole, arudi, tutengeneze chama. Wengine wetu tuko tayari kusupport anybody in the party as long as I'm in ODM. Niko tayari kusaidia mtu yoyote mimi as long as chama kiende mbele. Usiwe na wasiwasi, kama unataka deputy party leader, mimi niko tayari. Niketi chini, I will be a honest, humble member of the party. I'll support you. There is no need for you to walk away because of the positions that we are fighting for here. Lete ujuzi yako kutoka kule nje tafadhali, ilete kwa chama. Baba amelala, nataka kwamba afurahie mahali popote yupo. Akiwa kwa planet yoyote leo hii, afurahie kwamba aliwacha watu wake wamefanya kazi. Kwa hivyo kama tunahitaji, hata kama ni kurudisha chama katika party leader na party leader mmoja, tuko tayari. Lakini hatutaki kuharibu chama kwa sababu ya sisi kutaka kukaa katika kila kiti. Mambo mengine sitaki kuongea, haya mengine ni ya kuongelesha wale ambao tunatembea pamoja. Mimi niko tayari ndugu zangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, hebu weka mkono juu. Waheshimiwa wabunge, mkono juu, hata kofia ni sawa. Asante. Ninyi ndio kigezo kikubwa.
Happening today did not start yesterday. They started when Raila was alive, although they were muted. This talk of not supporting President William Ruto by SG of the party happened even when Raila was alive. Only that it was muted because Raila had a way of people actually, I don't know whether to say respected or feared him at the same time. So it was not as loud. The same with James Orengo. He spoke even when Raila was alive that he didn't want to work with Ruto. We all know that. The same with Babu. They said they didn't want to work with Ruto. But what we are telling them is Can you come and tell us why you strongly feel that you want to go the other side? Because in Kenya there are just two political groupings. Let's not lie to ourselves. So if you don't want to work with Ruto, who do you want to work with? You want to work with Uhuru, Wamunyoro, and the rest? We are saying, come and tell us, come and try to convince us. And these elders are saying this disjointed statement is...
Sifuna was made the Secretary General of ODM and has served faithfully till today. Makofi kwake basi. Secondly, I think you read the interview that Sifuna had Kenya Times recently, where he made it very, very clear. Being the Secretary General and the spokesperson of the party, he clarified every issue. And since then, we have not seen any writing about Sifuna in the newspapers at all. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party, and he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? Sifuna. If you don't know what I'm saying, go home, fikiria. Sawa sawa?
Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. And Senator Sifuna has served the party for nearly 10 years. And he has been with Raila Odinga at very critical and crucial moments, including running the affairs of the party between two elections. In fact, involved in two elections, 2017 and 2022. During the entire life of Raila Amolo Odinga, and during the period in which Edwin Sifuna was the Secretary General, there is no single moment that Raila Odinga rebuked or criticized Edwin Sifuna in public in the discharge of his functions as Secretary General. I shut.
Do you think it's wise for Sifuna to keep on holding to the ODM as a Secretary General?
Yes, because you need to harass them. You see, he is holding it for what in political science is called nuisance value. You know, he has already left the ODM. They pretended to remove him, but he outgrew even in that position. He outgrew Secretary General of ODM. He is now in another level. But for nuisance value, he must tell them, "I'm the Secretary General," until they even take them to court. I mean, they send him a letter to show cause. He probably will even reply to it because he need to bother them. But otherwise, he doesn't need them because he has what matters, the ODM members.
Yeah. Lakini lazima wasumbue.
Lazima wasumbue. That's how siasa is done. So he's doing it very clever because you see, moving quickly, give them peace. They just go and have whoever they want. Just bother them as you move. Make sure they can't also have agreement right now with Ruto because the Secretary General need to endorse according to the party rules. So now they are in between here. They can't make him come and sign that agreement. He can't, so he can hang them for the next 4 months or 6 months.
So it's a good move.
It's a very good, it's a clever, strategic, clever move for him not to just leave.
Okay, welcome and welcome again. Guys, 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 let us talk.
More about politics in this channel. Guys, I want to ask you a question. Venye unaona the way chama cha ODM kinaenda, are you serious? Do you want to agree with me that ODM party iko bado imara jinsi ilivyokuwa, ama bado iko that strong venye ilikuwa? According to me, I can say no, because I have some reasons that I can tell you that for fact, because wale watu ambao walikuwa wameshikilia chama cha ODM naweza sema ni mtu kama Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wengine wengi. But as we are talking now, utakubaliana nami ninaposema ya kwamba idadi kubwa ya watu wameweza kusimama kwa ODM na mguu mmoja. Yaani some peoples wako ndani ya ODM lakini mguu mwingine upo upande na Sifuna. But Edwin Sifuna amesema ya kwamba anataka kuzunguka kwa rali tatu. Baada kumaliza hizo rali tatu atafanya nini? Ataweza kutangaza msimamo wake rasmi. Rali ya kwanza atakuwa nayo pale Bungoma, rali ya pili atakuwa nayo Trans Nzoia, rali ya tatu atarudi Nairobi, then atatangaza msimamo wake. Then lingine anasema ya kwamba kitu ambacho inapaswa kizingatiwe ni kwamba hawezi rudi nyuma, even although kina Simba Arati wanamubeg wakimbembeleza, wakimwelezea kwamba aweze kurudi kwenye chama, aweze kuendeleza kazi ambayo alianzisha. But Edwin Sifuna unapomsikiza vizuri kwa maoni yake anasema nini? Edwin Sifuna aliweza kusema hivi kwamba yeye anasimama na ule msimamo wa Raila Amolo Odinga na anafata footsteps za Raila Amolo Odinga, na kile ambacho Raila Amolo Odinga alitaka kitimie ni yeye ataweza kukitimiza. Then ukiangalia broad based ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, those people it seems like wako na agenda fulani ambayo wanaitaka na wanatazamia hicho kitu ambacho wanataka kifanyike. Kitu cha kwanza, waliahidiwa vinono na serikali ya William Ruto na wakasema ya kwamba waweze kusimama na William Ruto kwa sababu watapewa kiti cha unaibu rais. But according to you, venye wewe unaona, tuambiane ukweli, je, ni vyema kusema kwamba William Ruto hawezi peana kiti cha unaibu rais kwa ODM? Kwa sababu ukiangalia politics venye zinaenda na ukiangalia idadi ya votes, Mount Kenya iko na votes za juu, then Luhya ama Western Region, then Kalenjins wako number 3, then after Kalenjins tutapata kwamba Luo I think number 4 5 pale, na kura zao haziwezi toshanishwa na hao watu wa Mount Kenya. Automatically hiyo inaonyesha kwamba William Ruto atachukua running mate kutoka Mount Kenya. Then lingine ni kwamba alijua ya kwamba this uwiano ama ushirikiano uliopo baina ya Western Region and Nyanza ni lazima aweze kuumaliza, na hata umaliza vipi? Na ndipo sasa akakuja na hii strategic ya kusema ya kwamba we want to destroy ODM, na ukweli akameza ODM ndani ya UDA. Alipomeza hiyo ODM ndani ya UDA, hapo ndipo aliweza kuangamiza chama cha ODM. Na lingine ni kwamba so Simba Arati ana beg Edwin Sifuna arudi kwenye chama cha ODM, but Edwin Sifuna amekataa, hawezi rudi kwenye chama cha ODM. Na pia pressure ambayo iko kwa ground, watu jinsi wana support Edwin Sifuna, sidhani kama Edwin Sifuna anaweza sema kwamba yupo tayari kurudi kwenye chama cha ODM, na anasema ya kwamba atatangaza msimamo wake rasmi atakapomaliza hizo ziara zake. Then ukiangalia jinsi Raila Amolo Odinga alikuwepo na alikuwa na fights zake, utaona ya kwamba walikuwa na fights ya kuhakikisha ya kwamba wameweza kusupport each and everyone na wameweza kusaidia each and everyone, but for now utaona kwamba ODM ya sasa si ile ODM ambayo iliweza kutarajiwa. Na pia familia ya Raila Amolo Odinga ambaye ni Ruth Odinga, Winnie Odinga and Ida Odinga wanajaribu kupush sana kusimama na Edwin Sifuna na kumsupport. So guys, as we are talking now, people are bleeding or people are begging Edwin Sifuna to come back on ODM party. According to you, according to your observation or according to your view, unasema vipi? Sifuna arudi kwenye chama cha ODM ama aendelee kusukuma gurudumu? Thank you for watching. Remember to sub.